Patrick
Kimaro.
Kimaro ametumwa hela mjini huyu.
Kimaro. Ehe, Kimaro yuko mwaka wa pili eh? Chuo eh?
Chuo gani?
Chuo cha udaktari.
Ndio.
Chuo gani rafiki yangu?
Bumbuli Hospital.
Bumbuli.
Ndio.
Hospital.
Bumbuli Tanga hiyo.
Yeah.
Ndio Tanga.
Ah, yeah. Ah, Bumbuli.
Na unaishi huko huko, si ndio?
Mbumbui.
Naishi huko huko.
Bumbuli.
Ndio. Shinko Makamba kwe Mbumbui.
Huko huko Bumbuli, huko huko.
Ndio. Dar es Salaam kuja kwa matembezi?
Hapana.
Kwa ajili hii.
Kwa ajili
Safi.
Kaja kwa ajili ya mama.
Amekuja kwa ajili hii kwa sababu baada ya kusema kwamba tunaelekea siku ya mama duniani, tutaanza kupokea wale ambao walikuwa wamepoteana na mama zao pamoja na watoto ambao wamepoteana na mama zao vile vile. Akaona yeye afunge safari kutoka Tanga kuweza kuja leo hii kwa ajili hiyo tu.
Kwa ajili ya mama. We mama, hakuna kama mama duniani.
Aya, tupe story yako sasa kwa ufupi.
Unachokielewa kuhusiana na mama.
Ninachokielewa, mimi nilizaliwa tarehe 1 mwezi wa 10 94, 1994. Nilizaliwa Shinyanga na sijajua ni kitu gani kilitokea, lakini baba aliniambia aliachana na mama kwenye miaka ya 2000. Kwetu tulizaliwa wawili, mimi na mdogo wangu. Baba akaondoka na mimi, baada ya kuachana na mama, mdogo wangu akabaki na
Na mama.
Na mama.
mama. Sijai kumuona mama tangu nimepata akili, kwa simjui.
Wakati anaondoka uko na umri gani?
Nilikuwa na miaka kama minne mitano hivi.
Ah. Okay. Kwa hiyo yani humjui kwa maana hata kama atatokea sasa hivi hapa huwezi kujua kama ndio huyo.
Siwezi nikajua, maana ni picha yake tu niliona hadi copy ambayo ilipigwa zamani.
Kwa maisha yote siku zote ulikuwa unaishi na baba tu.
Nilikuwa naishi na baba mwanzo, baadaye akanipeleka kwa bibi, then bibi akanipeleka kwa shangazi ambapo ndo ninaishi sasa hivi Moshi.
Kwa shangazi.
Ah, kwa hiyo unaishi kwa shangazi Moshi lakini unasoma Tanga.
Ndio.
Aha. Sawa, sasa baba amekupa story gani kuhusiana na mama? Yani baada ya kuachana naye alivyoondoka. Alikupa story kwamba alienda wapi?
Hakunipa story alienda wapi, lakini kabla ya hapo mwanzo aliniambia kwamba mama alihamia Kahama. Alihamia Kahama.
Alikutajia jina la mama?
Ndio, aliniambia anaitwa Neema Karoli.
Ah.
Neema Karoli.
Ndio.
Ni mwenyeji wa mkoa gani mamako uliambiwa?
Shinyanga.
Shinyanga. Aha, kwa hiyo ilitoka ni msukuma sukuma.
Ana asili ya Rwanda.
Aha. Hujawahi kusikia kuhusiana na ndugu wa mamako hata mmoja, sijui wale wajomba?
Au mama mdogo, mama mkubwa, ndugu wa karibu wa mama.
Hapana, sijawahi.
Ulishawahi kuulizia hapo Shinyanga ambako mama alikuwa anaishi au mlikuwa mnaishi mwanzo ni wapi?
Ndio.
Ulishawahi kurudi tena?
Sijawahi kurudi tangu nimeondoka.
Na hupakumbuki?
Sipakumbuki, lakini nilishaulizia nikaambiwa ni sehemu gani.
Alikuwa mtoto. Panaitwa?
Ah, ni sehemu gani?
Panaitwaje?
Panaitwa Kangolo Matopeni.
Kangolo Matopeni.
Ndio.
Kangolo Matopeni.
Muulize mheshimiwa diwani pale Shinyanga.
Kangolo Matopeni.
Ni Shinyanga umesema?
Ndio.
Zamani, lakini ukaambia mama kahamia Kahama kwa sasa.
Shinyanga.
Ndio.
Sawa.
Mdogo wako anaitwa nani?
Baba.
Labda pengine mama kwenye kumbukumbu zake saizi kama anasikiliza Clouds au mdogo wako anasikiliza.
Unaweza kuta mdogo wake mwenyewe ndo anasikiliza. Kumbe nina blaza huko.
Umeona sasa?
Anaitwa Elia.
We Elisha, mdogo wako Elia.
Ndio Elia, ila kwa jina lingine walikuwa wanamuita Kengele.
Ukamwita?
Kengele.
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 Ndio.
Andika hapo.
Huyo aliondoka na ulishapata kusikia labda alikuwa anasoma shule gani kama huko huko Shinyanga?
AKA hiyo.
Hapana.
Kama anaishi na mama Shinyanga, si maana yake lazima atakuwa amepelekwa shule tu.
Inawezekana kama hakurudi Rwanda.
Kwa hiyo kuna uwezekano kama mrudi nyumbani.
Inawezekana alirudi au hakurudi.
Au inawezekana yupo, itakuwa yupo.
Yupo.
Anaendeleza gurudumu hapa hapa.
Ndio.
Sawa. Baba yuko wapi?
Baba sasa hivi yuko Moshi.
Umeshauriana na baba kama baba mimi naenda kumtafuta mama, au ni wewe mwenyewe, au kuna mtu yote amekushawishi kumtafuta mama, au ni wewe mwenyewe?
Ni mimi mwenyewe tu. Ila nilimshirikisha tu baba kwamba mimi sasa hivi nataka nifanye hiki kitu, kiko hivi na hivi na hivi. Yeye akaniambia tu sawa.
Kwamba nataka nimtafute mama
Na information alizokupa baba ni hizo tu kwa ufupi anazozifahamu yeye. Hana mengine ya zaidi ya hayo.
Aliniambia hapana, aliniambia tu jina lake, walivyokutana. Mama alikuwa mfanyakazi wa ndani wa Mama Mengi. Kuna mama alikuwa anaitwa Mama Mengi maarufu.
huko huko Shinyanga.
Alikuwa anafanya kazi shirika la linaitwa NMC.
Aha.
Sasa huko ndipo alipokutana na baba miaka hiyo, ndo mimi nikazaliwa. Ndicho alichoniambia.
Kwa mama Mengi.
Bora hata baba akakupa information za
Kakupa
Walau
kutosha.
information kwa sababu
kidogo pa kuanzia. Sababu unajua kabisa watu wa Shinyanga kama mama ni maarufu kwa kuanzia tayari.
Neema Karoli.
Mama yake Neema Karoli yeye alikuwa akifanya kazi kwa huyo mama Mengi wa NMC. Hiyo ndio National Milling Corporation eh?
Ndio.
Zama kipindi hicho. I say
Na sasa hivi una umri gani?
Sasa hivi na miaka 23.
Na miaka 23.
miaka 23.
Ndio.
Daktari mtarajiwa.
Daktari mtarajiwa, lakini hamfahamu mama yake kabisa.
Hamjui mama yake. Kwa hiyo ulikuwa kila ukikaa unawaza kuhusu mama. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakunani sana mpaka wenzako vile wakiwa na mama zao nenda kwa mama, au kitu gani kimekusukuma mpaka yani bwana na mimi namtaka mama? Mpaka ukafunga safari kutoka Bumbuli mpaka huko.
Vipo vitu vingi sana sana sana, especially unajua kuna ile unaweza kuwa umekaa na marafiki, unaona anaongea na mama yake, au labda unaona mtu anaposti picha yuko na mama yake, yani zile si unajua. Afu yani nimetokea yani sijui nisemeje yani. Ila natamani sana kumjua. Sana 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 sana. Unajua ni miaka mingi sijaonana naye.
Na humkumbuki kabisa, maanake kama alikuacha mdogo hivyo. Basi sawa, mama anaitwa Neema Karoli.
Lazima siku.
Ndio.
Alafu wamesema sio Kangolo ni Ngokolo, Ngokolo
Kongolo. Ngokolo, Ngokolo
Ngokolo.
Matopeni.
ndio.
Kuna mtu wa Shinyanga amerekebisha hapa.
Ni
Ngokolo Matopeni, Shinyanga.
Matopeni, ehe.
Ndio.
Sawa.
Yeye mwenyewe tunaitwa nani?
Okay.
Elisha Patrick.
Elisha Patrick.
Mdogo wake anaitwa Elia au Kengele.
Mama ndo anaitwa Neema Karoli kutoka Ngokolo, Shinyanga. Sawa. Kukumbusha kuelekea siku ya mama duniani. Wiki ya pili ya mwezi wa 5. Leo tena Clouds FM tumeamua kukutanisha mama pamoja na mtoto wako ambao umepoteana naye kwa muda mrefu sana. Ili zoezi lilifanyika kipindi cha nyuma kidogo, lakini tuliamua kulisitisha mpaka kuweza kufikia muda huu kuelekea kilele cha siku ya mama duniani. Na vile vile tumeshapokea simu na wageni mbalimbali. Unakaribishwa popote pale ulipo kwa muda wa hizi wiki mbili tu tulizokuwa nazo, kwa sababu mara nyingi tunapomaliza baadaye watu wanakuja, nilikuwa mbali, nilichelewa na vitu kama hivyo. Unazo wiki mbili, tunaweza kukukaribisha siku yoyote kuanzia siku ya, manake leo ni Ijumaa Kwa hiyo Jumamosi na Jumapili, kuanzia Jumatatu basi popote pale ulipo tunakukaribisha, fika hapa mjengoni alafu sema kwamba mimi nimekuja kwa ajili ya kumtafuta. Lakini elewa hii ni kwa ajili ya mama anayetafuta mtoto wake ama mtoto anayetafuta mama, waliopoteana, sio migogoro. Hivi vitu naomba niviweke wazi,
Waliopoteana.
Wewe.
waliopoteana sio migogoro, kwa sababu mtu anaweza kaja hapa akasema mimi bwana mtoto wangu babake alimchukua huu mwaka, sasa huu mwaka sijuzi tu.
Migogoro hatusiki nayo.
Story kama ya kijana hapo umeisikia, tangu miaka hiyo amezaliwa 94, yes, mama ameondoka akimwacha akiwa na umri wa miaka 4.
Yeye hajawahi kumuona kabisa.
Migogoro hiyo ya yeye na mumewe imepelekea kupoteana mpaka leo hii baba hana kumbukumbu kabisa, na kijana sasa hivi mkubwa kabisa na umri wa miaka 23 23 anasomea udaktari. Mama, popote pale unaposikiliza leo tena mwanao yuko hapa tena anasomea udaktari, anakutafuta, hajakuona, hakujui kabisa. I say. Na hii na huyu ni mtoto ambaye anamtafuta mama, lakini pia mama anayetafuta mtoto wake, sio migogoro.
Mtoto.
Kuna mama alikuja naye alikuwa anamtafuta mwanae. Tuendelea kumsikiliza. Ngoja siku zinavyozidi kwenda anaweza akaja mama hapa naye akaongea.
Elisha, kwa hiyo unarudi Lushoto
Chuo.
Ndio, nikitoka hapa
au unasubiri subiri kidogo, labda mama anaweza akapatikana kwa siku mbili hizi?
Jumatatu hivi.
Maana leo Ijumaa, kuna Jumamosi, kuna Jumapili.
Sikilizia mpaka Jumatatu na tukiliamsha hapa kidogo kukumbusha nawe Mungu mengi unaweza kuta mama akatokea kwenye leo tena.
Anaenda chuo. Eti.
na
Kuna haya.
Au chuo.
I say sijui yani nashindwa hata nifanyeje.
Vuta subra, mimi nakwambia funika kombe mwanaharamu apite Jumatatu ibonyezee. Sisi shughuli yetu kukutanisha na watu. Shanifahamu vizuri ili kwetu sisi linawezekana.
Ndio. Sasa ndio.
Shanifahamu kwa hiyo tuombeane Mungu. Leo hii taarifa zimeweza kutoka na Geah hapa atapeleka hizo taarifa kwenye mitandao ya kijamii na kwenye magrupu yake, maana tunamwaminia Geah Habibu kwenye hizo zoezi. Sasa hekeka kama hizi zinapojitokeza, ni mtu ambaye kweli uchapaji wake wa kazi ni uchapaji wa kazi A. Kwa hiyo tuna hakika kabisa tunaweza kupata mrejesho katika siku mbili hizi.
Sababu leo ndo tumeizungumza, maanake taarifa zinakwenda kwa watu
Tampata mama.
Zinakwenda.
wanaanza bwana, nimesikia hivi na hivi, wewe ulituhadithiaga una mtoto, sisi tunajua unaweza watu washazungumza.
Nimesikia kwenye redio.
Yes, na kuna
Kama tulivyomkutanisha njia na mamake, na yeye aliambiwa.
Afu huwezi jua mamake huyu inawezekana anajiuliza kweli mwanangu nampataje?
Of course.
Kwa sababu alikutana na baba Shinyanga, wamegombana, baba kaondoka na mtoto. Kwa hiyo pengine hajui baba yako kwao Moshi ni sehemu gani, hajui atampataje baba yako, hana mawasiliano. Yaani hivi tunavyozungumza huwezi jua labda naye ashasikia na wewe alikuwa anakuwaza na kutafuta mwanae muda mrefu sana. Yoyote anawezekana.
Na kwa mama lazima awaze na anatafuta kweli kweli.
Lazima.
Yeah.
Sasa na akikuona mwanao alivyokuwa mkubwa, mkaka mzuri, daktari mtarajiwa, ataona raha sana mama.
Umeona bana. Safi. Mimi nadhani.